Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza programu yetu ya leo, ninapendekeza maombi, mambo ya kuombea. Tunayo kama 12 na tutaombea manne leo, na nitamuita Mchungaji Ray Kesis kwa ajili ya ombi. Na tuna ndugu yetu anasema mke alimwacha na watoto, anaomba kwamba Mungu aweze kumdumisha na kumpatia hekima na namna au fedha ya kujikimu na maisha yake. Mwingine anasema baba yake alitengana na mke wake, na hivyo Mungu amsaidie, wasaidie. Ombi kwamba amani irejeshwe katika familia na mwanamme arejeshwe katika uaminifu. Mume anatendea na huyu mwanamme anafanya ukatili kwa wanafamilia, lakini pia kwa wanyama. Na hivyo ana watoto watatu na mume amegoma kutambua watoto kama wa kwake kwa sababu ni wasichana. Mchungaji Kesis, tunapoomba tafadhali tuombee rafiki zetu. Baba yetu mpendwa wa mbinguni, uliumba familia na familia zinapoingia shidani tunakurejea wewe. Ipo familia inayokabiliana na changamoto kwa sababu ya vileo, tunaombea uingilia kwako. Tunaomba uondoe shauku kwa ajili ya kileo. Naomba ya kwamba uikomboe familia hii. Tunakuletea mbele zako familia ambapo mwanamme anatanga mbali kwa sababu amepata binti. Naomba na kwamba ufungue macho yake, sio tu kujua sayansi, ili awaze kuwajibika kwa ajili ya binti zao, na atambue kwamba hawa wanawake watakuwa, binti watakuwa baraka kubwa kuliko wanaume ambao wangetamani kuwa nao. Tunaweka mikononi mwako maombi haya kwa sababu hakuna lisilowezekana kwako. Tunaomba maombi haya yakubalike katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nashukuru mchungaji. Kwa nini wanandoa wengine wanafanikiwa, wengine wanashindwa? Hili swali la muhimu sana. Ninapozungumza na vijana, moja ya mambo ambayo natamani watafakari maishani mwao ni hili. Hili wazo kwamba tunapaswa kujifunza kutokana na makosa yetu ni jema, lakini kuna watu tayari ambao wamefanya makosa mengi, tunaweza kujifunza kutoka kwao. Kama utachukua muda wa kutosha kusoma visa kutokana na watu wengine, waweza kuona jinsi ambavyo watu wanaendelea katika ndoa zao na kujifunza mengi. Ndiyo, unaweza kujifunza katika makosa yako binafsi, bali na kutia moyo. Jifunze zaidi kwa kusoma kwa wengine na kujua jinsi ambavyo wengine wanafanikiwa na kwa nini ya kwako haifanikiwi. Halipo jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Chochote unachopitia, yupo ambaye amepitia hicho hicho. Chukua muda kusikiliza, kujifunza, kusoma. Tunacho kizazi ambacho kinataka kufanya hitimisho, hakitaki kusoma, hakitaki kuchukua muda kufanya utafiti, kinakimbilia kufanya hitimisho kwa sababu tuna wanao wazao mambo kwa kina kuliko wale ambao wanataka kuhitimisha.
Wana falsafa, yani wanaofikiri mambo kwa undani ni wachache sana siku hizi. Unapoweka kitu katika mitandao ya kijamii, ni jaribio unaweza ukafanya, unaweza kuongoza wengi pale ambapo unataka waende bila kuuliza. Watu hawahoji kwamba hili kweli ni kweli, je, ninaweza kulimeza hili au la? Kuna watu ambao ni wanandoa ambao wanaweza kudumisha, wanafikiri kwamba wanaweza kudumisha ndoa kwa sababu tu wana pesa. Lakini nikwambia ya kwamba kuna watu wengi ambao wana pesa nyingi lakini hawana furaha hata kidogo. Kuna watu ambao wana kila kitu wanachotaka lakini hawafurahii ndoa. Ndoa ni zaidi ya pesa, inataka hekima na uelewa. Kwa nini kuna baadhi ya wanandoa wanafaulu na wengine wakishindwa? Daktari John Gottman na timu yake. Kama unataka kusoma mengi juu ya ndoa, ni Daktari John Gottman ameandika mengi na utafiti mwingi juu ya mambo ya ndoa. Daktari John Gottman na timu yake walifanya utafiti na lengo lao lilikuwa kujibu maswali yafuatayo. Kwa nini ndoa wakati fulani ni ngumu hivyo? Kwa nini mahusiano mengine katika maisha yanakuwa mazuri lakini mengine yanakuwa kama bomu linalosubiri kupasuka tu? Tunaweza kuzuiaje ndoa kuingia katika hali mbaya au kuokoa ile ambayo ipo katika shida tayari? Inabidi haya majibu yajibiwe. Je, waweza kuokoa ndoa yako isivunjike? Ninaamini, nadhani ninaongea na watu ambao wapo katika kilele au katika kingo za ndoa zao. Unafikiri ya kwamba hakuna litakaloweza kuendelea, mambo yanasambaratika. Lakini jioni ya leo ninakupatia habari njema. Wewe unaweza kuokoa ndoa yako. Haleluya! Katika kitabu cha Marko sura ya 9:23 anasema katika Marko 9:23, kila kitu kinawezekana kwake aaminiye. Yesu akasema ukiwaweza neno lolote, kumradhi, anasema yote yawezekana kwake aaminiye. Kile ambacho Gottman alichogundua ni kwamba ukiona ndoa yoyote imefanikiwa ni kwamba mmoja wao ana akili ya kihisia. Haleluya! Wanayo akili ya kihisia, ndio maana wanafanikiwa. Ninanena na watu mbalimbali ambao ni wakubwa wa makampuni, wakurugenzi, wa mameneja katika mashirika mbalimbali. Ni jambo la msingi ninalosisitiza ni kwamba ni dhibiti hisia zako. Nakumbuka siku moja nyumbani wakati wa kampeni za kisiasa katika chama kinachotawala cha CCM, kulikuwa na watu walikuwa wanapambana kisiasa, na mmoja aliposimama kuzungumza na mkutano, na huyu rafiki huyu adui akawa anatafuta watu watakaotibua hasira ya huyu anayezungumza. Hivyo alipokuwa anazungumza akasema, mtu akainua mkono akasema nina swali. Akamwambia, je, umeacha kumpiga mkeo? Sasa huyu mnenaji akawa na hasira, unawezaje kuniuliza swali kama hili mbele ya watu? Nani alikuambia kwamba nampiga mke wangu? Na huyu mwingine aliposimama tu akasema, rafiki, huyu ndiye eti anataka kugombea kupata ubunge. Unaweza kuona jinsi ambavyo anapokea maswali. Katika bunge kutakuwa na maswali mengi na hataweza kukuteteeni. Hivyo ni bora unichague mimi kwa ajili yenu. Ilikuwa rahisi tu kama hivyo. Huyu jamaa akamalizwa.
Ngoja nikwambie tekniki au mbinu moja ya kisaikolojia. Mtu anapokuudhi mbele ya watu, tawala hisia zako. Mtazame, mwangalie machoni moja kwa moja, nawe muulize, je, umemaliza? Wewe ndiye mshindi. Haleluya! Kama utajua tu namna ya kudhibiti na kutawala hisia zako. Miaka 10 kama hivi iliyopita, tulikuwa na rais alikuwa anaitwa Jakaya Kikwete. Mmoja wa watu ninaowatambua ni kama Kikwete, kama mmoja kati ya watu ambao wana akili ya kihisia ni Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Kikwete. Atatabasamu tu unapomtukana, na hatimaye wewe unayefanya matusi hayo, wewe ndio unaonekana mpumbavu, yeye anashinda. Hii kiwango cha akili ya kihisia ni cha muhimu kuliko hata uwezo ule wa akili ambazo zinafanya kazi darasani. Unaweza kuwa na A nzuri madarasani, lakini kama huwezi kutawala na kudhibiti hisia zako, inabidi ufikirie mara mbili. Hii akili ya kihisia ni nini? Ambayo inafahamika kama EQ, ni uwezo wa kuelewa, kutumia na kudhibiti hisia zako mwenyewe kwa namna iliyo bora, iliyo chanya, katika kutoa msongo na kuwasiliana kwa namna yenye ufanisi, kujali wengine na kushinda changamoto na kumaliza ugomvi. Ndio. Hii hali ya akili ya kihisia inakusaidia kujenga mahusiano na kufanikiwa katika shule na kazini na kufikia malengo yako ya ajira au ya kazi na malengo ya binafsi. Baadhi yenu mnaofuatilia katika mambo ya kijamii mnafahamu kisa hiki. Siku moja nilikuwa katika mji wa Iringa na mtu alikuwa ananitafuta kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunakutana kwa mara ya kwanza baada ya yeye kunitafuta muda mrefu. Na huyu mume akasema, huyu ni mchungaji, ndiye huyu, zungumza naye. Akasema, ha, siamini kwamba nakuona sasa. Nikamwambia hebu niambie. Akasema sina la kusema. Nikamwambia, mama, niambie tatizo nini? Mchungaji, kila kitu kimepotea, sikumbuki chochote. Akasema ninaota ndoto, ninakuona. Akanishika mkono, sema ni wewe. Ikawa imeisha. Kama angeweza kudhibiti hisia zake, angesema, angezungumza. Wengi wetu mnaweza kupoteza kazi kwa sababu ya hisia zako. Hebu sikiliza hili. Hakuna hitaji la kujibu kila swali unaloulizwa. Je, unanifuata? Usipoteze muda kujitetea kila mara. Nyakati fulani kimya, ukimya ni mkamilifu, ni jambo jema. Haleluya. Kwa nini uwezo wa akili ya kihisia ni muhimu? La kwanza ni kwamba inakusaidia katika kazi kuliko hata uwezo wa kiakili unaofahamika. Unakuta watu wakati mwingine wakigombana na mabosi wao, wanasema mimi naacha kazi, sirejei tena hapa. Ndio, unaacha kazi, ni sawa, lakini nani atakayepoteza? Ubosi wako au wewe? Hebu nenda mahali fulani, tulia. Moja ya njia ambazo natumia kutawala hisia zangu ni mbinu ya kupumua. Navuta pumzi ndani, halafu natoa pumzi nje. Naweza kutumia nyingine.
Unaweza kushika mikono yako hivi na hebu ukikanda vidole vyako, unaweza kutawala hisia zako. Hii hali ya kutawala hisia ni nzuri kwa afya yako ya kiakili. Unaposikia watu kama visa hivi vya watu wanaojiua, watu wanaoua wanafamilia kwa sababu ya hasira, ni kwa sababu ya kutokuwa na akili ya kihisia. Tulikuwa na mtu ambaye aliua watoto watatu na mke. Kwa nini? Aligundua tu ya kwamba mmoja wa watoto hakuwa wa kwake. Baada ya utambuzi wa DNA akaua watoto watatu, yakihusisha pia kuua watoto wale ambao walithibitika ni wa kwake na mkewe. Kama unajisikia kwamba huwezi kutawala hisia zako, tembea, tafuta mahali pengine, nenda kidogo. Hii hisia zisizotawalika na msongo vinaweza kuathiri pia afya ya kiakili na kukufanya kuwa tayari kupokea fadhaa na sonona. Kwa kweli mambo mengi yanayotupatia sonona na fadhaa ni jinsi tunavyowaza tu. Niliwahi kuambia kabla ya kwamba unapobadilisha, unageuza mambo unavyoyatazama, yale mambo yatageuka. Hakuna kinachotokea kwa bahati, kinatokea kwa sababu. Ikiwa mtu anakutukana, Mungu anataka ujifunze jambo fulani. Haleluya! Ndiyo, Mungu anataka ujifunze jambo fulani. Hivyo chukua kila hatua kwa namna iliyo chanya. Kama mtu akikukanyaga, Mungu anataka ujifunze namna ya kujidhibiti. Haleluya! Hakuna linalotokea kwa bahati mbaya. Tawala na kudhibiti hisia zako. Akili ya kihisia ni nzuri mno katika mahusiano yenye afya. Siku moja nilipokuwa nafundisha hili, mtu mmoja akasema, mchungaji, umeoa. Je, unachukia, unakasirika wakati mwingine? Ndio. Unatawalaje hilo? Ninapojisikia nikasema ninaomba tu. Haleluya. Kama hukasiriki, labda una tatizo pia. Huko sawa sawa. Kuna kitu ambacho sio sawa. Ni kama vile mtu ukiniambia kwamba hujawahi kuwa na msongo, nitakwambia kuna jambo ambalo haliko sahihi ndani yako. Lakini usiruhusu iendelee kwa muda mrefu, kwa sababu itakuua. Katika uhusiano na mahusiano, ukijisikia kwamba huwezi kudhibiti hisia zako na mkeo au mumeo anataka uzungumze, ni bora kuwa wazi, mwambie sijisikii kuzungumza, najisikia kunyamaza, kwa sababu nikiendelea kuongea sasa Sitasema kilicho cha maana na nakupenda sasa hivi, sitaki kukuumiza. Huo ni ukomavu. Kwa kuelewa hisia zako, namna ya kuzidhibiti, unakuwa na hali iliyo bora ya kuweza unaweza kuelewa jinsi ambavyo pia wengine wanajisikia. Hali hii ya akili ya kihisia ni bora katika akili ya kijamii. Kuna watu ambao wanaweza kuchangamana katika jamii na watu wote, lakini wapo ambao wanaweza kuchangamana na watu wachache tu. Nina mtu fulani ambaye ninapokuwa naye, nina watu wanasema, unawezaje kuendana na huyu? Na wananiambia na halafu wananiuliza, lakini nasema ninajua jinsi anavyotenda. Kuna watu ambao watu hawa wanaweza kutawala na kudhibiti hisia zao. Kupatana, kuwa na katika upatanifu na hisia zako kuna kusaidia katika makusudi ya kijamii na kukuunganisha na watu wengine na dunia au ulimwengu na kuzunguka. Unaposikia watu wengine wanapendeka kuliko wengine, kila mtu anampenda, kila mtu anamfurahia, sio kwamba wameshuka tu kutoka mbinguni. Watu hawa wanajua namna ya kupelekana na watu. Unaweza kufanya hivyo hivyo katika ndoa yako. Unaweza kujifunza haya. Driggers anasema ya kwamba hebu tupatie ishara za muhimu sana za akili ya kihisia ambayo mtu anaweza kuonesha. Jambo la kwanza, uwezo wa kutambua na kueleza watu kile ambacho watu wanajisikia. Hiki ni muhimu sana kwa wachungaji na wazee. Mtu anapokuja kanisani kwako au katika ofisi yako, anaweza kukwambia kitu ambacho kwako wewe sio cha maana sana, lakini kwa yule anayekizungumza ni cha maana. Kama unaweza kama ukija kwangu unalia, sitakwambia nyamaza, nitakupatia Kleenex tissue ili ulie zaidi, utoe, kwa sababu kulia ni kupona. Tunahitaji hilo. Hivyo kama una akili ya kihisia, utajua jinsi wengine wanavyojisikia. Hivyo kama unataka kufanya kitu hicho, utakifanya kwa tahadhari. Nina hakika kwamba huwezi kujizuia katika kuudhi wengine. Hata Mungu wakati mwingine anaudhi watu. Lakini utakuwa unaweza kusoma sura zao, namna unavyozungumza, na utajua namna ya kuweka mipaka yako. Ninajua mipaka yangu iko hapa, sitasema zaidi. Hivyo kadi, kwa sababu ninajua kabisa ninapozidi kuongea nitamuudhi mtu. Hivyo akili ya kihisia itakusaidia kutengeneza marafiki wengi zaidi. Haleluya. Ujuzi ya kufahamu uwezo wa kibinafsi na mipaka yake. Kama unajua ya kwamba wewe ni wa hasira, mtu una hasira za haraka, lakini naamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kudhibiti hiyo. Unaweza kujua dalili za mwili wako na mwitiko wako na kusema kama ninavyojisikia, siwezi kusimama mbele za watu, sitafanya hili na lile. Nakumbuka siku moja, mmoja wa viongozi wetu pale Tanzania alikuwa anazungumza katika mkutano, huyu mama, na muda ulikuwa umeisha. Na akaja mtu na kakaratasi akakiweka kwenye kibweta kama hivi. Na kiongozi akaangalia ile karatasi. Nadhani karatasi kwa imeandikwa wakati muda wako umeisha. Mbele za kamera, kamera zinaangalia. Akaangalia akasema mnanifanyia nini? Mmoja alipokuwa anazungumza hapa ama mkusema muda umeisha. Na unajua ukiwa kiongozi yeyote, kuna watu wanaokupenda, kuna watu hawakupendi.
Kuna watu ambao watakupenda bila kuwa sababu na sababu yoyote. Kuna watu watakao kuchukia hata bila sababu yoyote. Kuna watu wanasubiri tu kosa lako moja tu waliweke katika vyombo vya habari, walitangaze. Hivyo unapoona viongozi waombee tu. Kosa moja lilimgharimu mtu huyu. Kama angekuwa amefunzwa katika swala la kuwa na kihisia ya akili ya kihisia na kusema asanteni, tutaendelea kesho, imeisha. Hii hali ya akili ya kihisia, hali inayopelekana na ujasiri binafsi na kujikubali, uwezo wa kuachilia makosa, uwezo wa kukubali na kukumbatia mabadiliko. Kwa nini nayataja mambo haya? Kama huwezi kutawala hisia zako, utakuwa mtumwa wa makosa yako ya wakati uliopita. Hivyo kila wakati ukitaka kwenda mbele, kuna kitu kinakuja kinakukumbusha makosa yako na unasikia kusononeka. Na nikwambie, hayupo aliye mkamilifu. Sisi sote tunafanya makosa, tunakosea mahali fulani. Lakini jambo la pekee ambalo napenda uende nalo usiku wa leo, sahau makosa yako, songa mbele. Haleluya! Hebu jifunze tu namna unavyoweza ukabadilika. Tunaweza kutawala na kudhibiti hisia zetu. Hisia yenye shauku juu ya watu wengine, hisia za kujali na kuhusika kwa watu, kwa ajili ya watu wengine, kukubali na hisia za watu wengine na kukubali majukumu kwa ajili ya makosa tuliyofanya na uwezo wa kutawala hisia katika mazingira tofauti. Yeyote ambaye ana hii akili ya kihisia, utaweza kuelewa jinsi wengine wanavyojisikia na utaonesha kujali hali ya namna wengine wanavyojisikia. Tukiona kwamba hujali unapoumiza wengine, una jambo fulani sio sahihi katika akili. Unaona mtu ambaye ameanguka mahali fulani, halafu wewe unacheka. Hilo ni tatizo la kiakili. Hatucheki tunapoona hilo. Tunaangalia namna ya kumwokoa yule mtu. Je, unajua kwamba kwa kiwango kikubwa mitandao ya kijamii inaharibu akili zetu za kihisia? Tunaona ajali ile, badala ya kumwokoa mtu tunachukua picha, tunachukua video clip, tunataka kuwa wa kwanza kuiweka katika Facebook, kuitupia. Mtu mwingine wameenda mbali zaidi, wanachukua hata selfie kuonesha jinsi ambavyo walikuwepo katika tukio. Tuko hapa mubashara. Wewe huoni vibaya kuona wengine wanakufa pale? Ninapofundisha juu ya kufunga na kuomba, tunasema unaweza kufunga kwenye swala la chakula na vinywaji fulani, lakini tunaweza kufunga pia kutoka katika mitandao ya kijamii. Funga kabisa, chukua muda, kaa mbali na vitu hivi na utawale na kudhibiti akili yako. Mitandao ya kijamii inaweza kuharibu akili yako ya kihisia. Bwana na tusaidie. Kesho na kuendelea, tutaendelea kwa ndani zaidi. Tusimame kwa ajili ya maombi. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya karama ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu baada ya kusoma haya mambo yote yahusianayo na akili ya kihisia, tunahitimisha ya kwamba tunakuhitaji Roho Mtakatifu atakayetusaidia kutawala na kujidhibiti wenyewe.
Ninajua ya kwamba mtu fulani anashuhudia, anasikiliza na anashuhudia program hii jioni ya leo, anaweza kuwa na hasira za haraka. Amejaribu kwa kadri alivyoweza kudhibiti hasira zake, lakini hawezi. Ninamwombea mtu huyo usiku wa leo, kwa sababu wewe ndiye uwezaye kutusaidia, maana ulituumba. Tusaidie kutawala, kudhibiti hisia zetu. Ndoa nyingi zimeishia katika talaka kwa sababu ya hisia ambazo hazikudhibitiwa. Lakini usiku wa leo tunapokuwa pamoja nawe, utatupatia hekima na uelewa namna ya kudhibiti haya. Na hitimisho la haya mwishoni mwa hiki, ndoa na nyumba zetu zitakuwa kama paradiso. Asante kwa sababu utafanya zaidi ya yale tunayoyaomba. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.